Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro ameielekeza Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kuwachukulia hatua wanasiasa wanaotumia vibaya majukwaa ya kisiasa kwa kutoa kashfa na matusi katika kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Dr. Ndumbaro ametoa maelekezo hayo jijini Dodoma wakati wa hafla ya makabidhiano ya magari kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ofisi za wilaya na kusisitiza kuwa hakuna sheria iliyokwenda likizo wakati wa uchaguzi.
Muhimu zaidi ni wakumbushe, sasa hivi mchakato wa uchaguzi umeanza. Ndani ya vyama vya siasa tumeshaanza kuchukua fomu na kusukumana sukumana ndani ya vyama vya siasa, na hatimaye Tume Huru ya Uchaguzi ambayo nyinyi ni jirani zenu hapa itatangaza mchakato mzima na ratiba ya uchaguzi mkuu. Wadau wengi wa siasa huwa wanajisahau kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Wanaamini ni kipindi ambacho unaweza kufanya chochote kile, ukavunja sheria unavyotaka na bado ukabakia kuwa huru. Niwasisitize NPS, kipindi cha kampeni za uchaguzi sheria za nchi haziendi likizo. Kipindi cha kampeni za uchaguzi sheria za nchi haziendi likizo, zinafanya kazi kama kawaida. Tekelezeni wajibu wenu pasipo kumwangalia mtu usoni. Kama ni kiongozi wa chama cha siasa, awe wa CCM au chama kingine, amefanya vitendo vya uhalifu katika kipindi hiki, tekelezeni wajibu wenu. Polisi wakikamata, wakipeleleza, kuna ushahidi, pandisheni mahakamani ili mahakama ndipo iamue kwamba kuna hatia au hakuna hatia, kwa sababu ushahidi umeonyesha machafuko mengi yanatokea kipindi cha uchaguzi kwa sababu ya kufumbia macho mambo madogo madogo. Mtu anapanda jukwaani anamtukana mgombea mwenzake kama vile hana wazazi au ndugu, na mgombea mwenzake naye akiona yule hajachukuliwa hatua yoyote, anachukua vijana nao waende wakamtandike yule. Tayari amani inakuwa imetoweka. Na ili tusifikie hapo, atakaye kiuka sheria mara moja akamatwe, ili uchaguzi uwe kwa amani na nchi endelee kubaki kwa amani katika kipindi hiki cha uchaguzi. Madipio na madereva ambao mnakwenda kukabidhiwa vyombo hivi vya moto, mna wajibu mkubwa sana. Magari haya ni mali ya umma, tuyatumie kwa shughuli ambazo ni za umma, shughuli za serikali, shughuli za kuturahisishia kutekeleza majukumu yetu. Hilo litatuongezea nguvu sisi viongozi wenu kuendelea kupambana, kumwomba Mheshimiwa Rais atuongezee vitendea kazi vingine ili wilaya zote ziweze kupata vitendea kazi kama hivi. Lakini tukisikia vitendea kazi kama hivi, hii imepinduka, written off, imepinduka, imejeruhi na afisa wetu, imepinduka na imeua afisa wetu, haitakuwa faraja kwa upande wetu. Tuvitunze vyombo hivi vizuri zaidi.